Wakati huo huo, viongozi wa kisiasa kutoka vyama mbalimbali nchini wameendelea kumwomboleza aliyekuwa waziri mkuu marehemu Raila Odinga kama baba wa ukombozi pamoja na uhuru wa kikatiba unaowafaidi Wakenya wengi. Viongozi hao wakiwemo magavana, maseneta na wabunge kutoka vyama vya kisiasa vya UDA, ODM, Jubilee na vyama vingine walisema Raila alikuwa kiongozi asiye na ubinafsi ambaye aghalabu alipatia kipaumbele umoja wa taifa hili kuliko maslahi yake ya kisiasa.
Jumamosi ilikuwa ni siku ya tatu ya kumwomboleza aliyekuwa waziri mkuu marehemu Raila Odinga kabla ya mazishi yake hapo kesho Jumapili. Huku haya yakijiri, viongozi wa kisiasa kutoka vyama mbalimbali wakiwemo magavana, wabunge na maafisa wa serikali wamewasili katika kaunti ya Kisumu na Siaya ambapo mwili wake ulikuwa umepelekwa kwa ajili ya kutazamwa na wananchi.
This has hit us hard, and God has many ways of giving us blessings.
So ni ile tu kuachilia spirit yake, tunakubali kwamba baba ulikuwa umetuchunga sana, ile maadili yako ndio itabaki na sisi, lakini hatutaki kukushikilia ili tukufungie njia yoyote. Tunawachilia spirit yako uweze kuenda kupatana kule na wakina Jaramogi Odinga.
Kuna wale walikuwa wanamfikiria yeye ni is a tribalist, but he wasn't. Wale walikuwa wakifikiria he is a divider, but he wasn't. Kuna wale walikuwa wanafikiria kwamba alikuwa akifanya mambo ajifaidi kwa fedha. That was never his goal. He was always there for the people.
Whatever I do, inspired by what he did for us, and I'm certain that in our lifetime we'll achieve the things Raila fought for. Rule of law, democracy, devolution.
Katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omollo alisema lilikuwa ni ombi la kiongozi wa chama cha ODM marehemu Raila Odinga na eneo zima la Nyanza kushirikiana na serikali ya Rais Ruto kuidumisha serikali jumuishi.
It is in the interest of his supporters and the people of this region to honor that wish by working under the broad-based government, not just now, into the foreseeable future. And to anyone, particularly who holds Raila in high regard, trying to do anything to the contrary will not be honorable to the Right Honorable Raila Odinga.
Naibu mkuu wa wafanyikazi Eliud Owalo alisifu majukumu mbalimbali aliyopewa marehemu Raila Odinga katika nyanja za siasa na vilevile masuala ya umma.
It is a sad moment, especially for somebody like me who has gone through Raila's hands. You know, I'm a graduate of the Raila School of Leadership. If it was not for Raila, I would not have gotten into the public space. You remember in 2013, I was heading his presidential campaign.
Kiongozi wa chama cha Roots George Wajackoyah alimwomboleza Raila kama baba wa demokrasia nchini.
He's a man of honesty, he has integrity, and he loves his enemies. There are those who abused him, called him names, and at the end of the day, you see him laughing with them and embracing them and even appointing them to be part of him.
Viongozi wa ODM wakisema marehemu Raila Odinga alikuwa mara nyingi akiyapa kipaumbele maslahi ya taifa kuliko yale yake ya kibinafsi.
For me, that emotive Baba that people didn't know is side that is human. His tears roll when he remembers the difficulty he went through.
His resilience, the way he has stood for the defense of humanity and fellow countrymen, Africans, and protected democracy.
Giverson Maina, Dira ya Magwiji.